Basi, lakini ukitaka kumjua, zama kwenye vitabu, utasoma sira yake, utaijua vizuri sana. Yeye ndio aliyehama peke yake bila kificho na kutangaza katika mji wa Maka, sasa mimi naondoka. Si Waislamu wakitaka kuhama hapa kwenda Madina kwa Mtume, mnawazuia? Sasa mimi leo naondoka. Sasa anajiona yeye ni mwanaume, awe ni Abu Jahali, yeye si ndio mwamba? Mtu yoyote ambaye anataka mke wake abaki akae eda na wanawe wabaki mayatima na yeye mwenyewe wamkose, aende akasiwe kule, mimi nakuja, utakutana naye huko. Katangaza mchana, kaondoka mchana. Alikuwa hamuogopi. Lakini Umar radhiallahu anhu alikuwa na kipawa cha peke yake, kana mulham, alikuwa ni mtu anaweza akikutazama anaweza akakwambia jambo. Imethibiti katika hadithi ya Abu Huraira ambaye amepokea Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lakad kana fima kana qablakum fil umami unasun muhaddathun fa iyaku fi ummati ahadun fa innahu Umar. Anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, katika umma zilizopita kulikuwa na watu Allah tabaraka wa taala amewapa ilhamu, yani wanapata si wahai, lakini wanaweza kupata maelekezo kutoka kwa malaika. Anasema katika umma wangu huu mtu anayepata hayo ni Omar. Omar anapata hiyo, lakini pamoja na kuwa Omar ni mulham, sio ilhamu ya masufi ambao wanajiita wana karama, sio wananiana. Ilhamuhu kana yuriduhu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Omar akiona jambo alikuwa analipeleka kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya nyingi zimekuja kuwafikiana na yale ambayo alikuwa akiyazungumza na kuyatamani. Miongoni mwa aya hizo ni aya ya hijabu, aya ya kukataza pombe. Alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie Mola wako bwana atubainishie uharamu wa pombe, uharamu wa pombe. Omar anambia hawa ni wanywaji sana, sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu atubainishie uharamu wa pombe. Allah tabaraka wa taala anashusha aya kidogo, kwenye pombe kuna manufaa, lakini kuna dhambi nyingi. Akamwambia ameshusha hiyo, akasema bado Mwenyezi Mungu tuletee aya nyingine, la takrabu salata wa antum sukara. Ikashuka aya nyingine, msikurubie swala na nyinyi mmelewa. Aambia bado Allah tushushie aya yushfi sudura, mpaka inakuja aya innamal khamru wal maisir ila akhir aya, mpaka inakuja aya Ya kukaramisha pombe. Omar anasema sasa hapa tumeridhika. Huyu ni Omar. Kwa hiyo alikuwa na kipawa hiki kinaitwa kana mulham, alikuwa na ilham. Hata kwenye katila al-Badri, mateka wa Badri, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza maswahaba tuwafanye nini hao mateka? Vita vya kwanza wanapigana Waislamu na Makureshi ni Badri. Mtume kashika mateka 70, hajui awafanye nini. Anamuuliza Abubakari, Abubakari, hao mateka tuwafanyeje? Abubakari anamwambia hao mateka bwana ni Mkuraishi na wewe ni Mkuraishi, ni katika ndugu zako. Hao bwana watoe fidia tu, uwaache waende zao. Amuuliza Omar, unasemaje? Omar akasema hakuna kumwacha mtu yoyote, hawa panga tu mpaka Makuraishi wajue kwamba sisi ni akina nani huko Madina. Wakati Mtume anazipima rai hizi mbili, Allah anashusha aya ya kumpongeza Omar kwamba hao mateka wanauawa. Kwa hiyo Omar ulikuwa katika uongozi wake ni mulham, hadha maziyatun khasan lahu au maziyatun khasatun bihi. Hii ilikuwa ni nafasi yake muhimu kama ilivyothibiti wakati yuko katika mimbari kama hii, na amelituma jeshi mbali kabisa, akawa analiambia sariyatul jabali, sariyatul jabali. Sasa Saria, wanazuoni wamehtilafiana, Saria ni jina la kamanda lile jeshi, Saria ni nani? Wanazuoni wamehtilafiana kwamba Saria alikuwa ni nani, lakini alikuwa analiambia jeshi, nendeni kwenye mlima. Tuchukue jeshi liko kama Dodoma kule, Umar ibn Khattab yuko hapa, anasema hapa kwenye mimbari, Sariyatul Jabal, Sariyatul Jabal, jeshi nendeni kwenye mlima, nendeni kwenye mlima, mtashindwa huko. Wanasema sauti ya Omar si imetufikia, na kweli tumepanda kwenda kwenye mlima. Haya yote ni namna ambavyo Omar alikuwa anatofautiana na wenzake, lakini hii haifanyi awe juu ya Abubakar. Abubakar alikuwa ni Siddiq. Amekizungumza hiki kisa Ibn Taymiyyah fi Madarij Salikin, anasema Omar alikuwa ni mulham, lakini Abubakar ni Siddiq, na Siddiq ni daraja ya juu kuliko mulham. Yaani tukisema Siddiq, neno analolisema Mtume, yaani Abubakari hafikirii, hata kama wewe unaliona kwenye kichwa chako ili jambo kweli linawezekana kweli. Na Abubakari anasema kasema nani Mtume? Swala. Mtume amesema kweli, amesema kweli. Kwa hiyo as-Siddiq afdal wa a'la min al-muhaddith, ni daraja ya juu juu zaidi kuliko ilhamu ambayo aliyokuwa nayo. Sasa muda nao haututoshi. Ijumaa ya leo tuishia hapa, hatujaleta zile madoa ya mashia bado. Kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akitupa nafasi Ijumaa ijayo tutakuja kuleta hayo madoa doa na makando kando. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwenye bustani na kisima, akakaa juu ya kisima akawa ananing'iniza miguu. Akamwambia Abu Musa, kaa pale mlangoni, asiingie mtu yoyote mpaka nikuruhusu kwamba muingize. Akaja akagonga Abubakar, Mtume yuko hapa? Ndio.
Akamwambia basi naomba kuingia. Akamwambia ngoja nikamuulize. Akaenda Abu Musa al-Ash'ari akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar anataka kuingia. Akamwambia mpe ruhusa ya kuingia, wabashiruhu bil janna, na mwambie ni mtu wa peponi. Akaingia Abubakari akakaa upande wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mchache akabisha hodi Umar, akaambia ngoja nikatake ruhusa. Akaja akataka ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mruhusu, wabashiruhu bil janna, mwambie yeye ni mtu wa peponi. Akaingia Umar akakaa kushoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wanasema hadithi hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa na atazikwa na hawa watu wawili. Yaani pahali atakapozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa watu wawili atazikwa nao. Baada ya hapo akaja kubisha Uthman ibn Affan, akaja kutaka ruhusa Abu Musa, akamwambia mpe idhini, wabashiruhu bil janna, mwambie mpe idhini ya kuingia na mbashirie pepo, lakini mwambie kuna fitina itamkuta, mwambie asubiri. Mbashirie pepo, lakini huyu pepo atakutana na fitina kubwa sana, lakini asubiri. Alivyoingia Uthman hakukaa upande huu wala huu, yeye alikaa akimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya manakibu Umar, baadhi ya sifa za Umar alizokuwa nazo ambazo tumejaribu kuzidondoa dondoa katika hotuba yetu ya leo, lakini inshallah Allah tabaraka wa taala akitupa muda tutakuja kuangalia dondoo zingine pamoja na